Tulikwambia kwamba SHETTA atakuwepo live kwenye Empire, yuko hapa. Amechelewa dakika kadhaa sababu ya foleni.
Chache kidogo hivi.
Alafu nimegundua kwamba umeme ukizima, yani mambo mengi yanakuwa slow sana.
Vitu vinakuwa vina load.
SHETTA inakuwaje?
What's good, bro?
Shwari. Fresh.
Ah, long time, long time.
Long time, long time.
Dozen.
Niambie.
Johnny Joe, what's good, brothers?
Uko fresh? Good to see you.
Bwana Mungu wa kwetu wote, si ndio? God is good all time, huh?
Anasema Mungu mnene.
Yeah.
Tuko vizuri.
Leo tumekuita hapa.
Nashukuru.
Hiyo kiti, hicho kitu ulichokalia kinaitwa main seat.
Main seat.
Yeah.
Okay, so I'm the main person then.
Kwa sababu ni Jumatano leo.
So I'm the main person today.
You understand?
Yeah.
Yeah, man.
Na umuhimu wako unakuja kupitia foundation yako ya Sawa.
Thank you so.
Kwanza hongera sana mzee. And tuko kwenye siku 16 za kupinga
Shukran sana. Ukatili wa kijinsia na manyanyaso dhidi ya watoto.
Yeah.
Tunaita 16 days of activism duniani.
Yeah.
Kwa hizi siku 16 watu wanaopambana, wanaharakati, media kama hivi. Tena nimefurahi Empire imeonyesha kwa vitendo kwamba katika siku 16 imeipa nafasi mambo ya ukatili wa kijinsia na mambo kama haya.
Yeah.
Ndio kitu ambacho kinatakiwa tufanye duniani, watu wote tupinge ukatili wa kijinsia na manyanyaso dhidi ya watoto.
Yeah. Na najua kupitia Sawa umekutana na mambo mengi sana ambayo we mwenyewe hukuamini kama yanaweza yakatokea.
Man, unakutana na vitu mpaka unasema kumbe hii ni dunia au tunaishi sehemu nyingine ya hatari zaidi. Unajua kuna mambo mazuri lakini kuna mambo ya hatari zaidi. Kupitia Sawa nimejifunza vitu vingi sana, lakini nimeona vitu vingi ambavyo pia vimeweza kubadilisha maisha yangu. Kwa hiyo kikubwa nilichojifunza ni dignity, yani lazima uwe na utu. Kwa sababu kuna wakati wewe unacheka Johnny Joe Dozen, kuna watu wanalia kwa vitu ambavyo wala sio fedha wala sio nini, ni ukatili kutoka kwa watu wengine tu. Kwa hiyo tuko katika dunia ya ajabu sana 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 sana. In these 2 days kuna matukio mawili tu nimeposti. Moja, mtoto wa miaka 6 amebakwa, amefanyiwa unyama na kwenye school bus na dereva
I told you.
Bwana.
na conductor.
Yeah.
Umeelewa? Today nimeposti kuna mtoto alikuwa ananyonyeshwa sehemu za siri na mwanaume, houseboy.
Do.
Anakataa kunyonya, kumbe ananyonyeshwa sehemu za siri na houseboy. Kesi inaendelea na vitu kama sasa. Unaangalia mtoto, alafu ni watoto, watoto, watoto. So tuko katika jamii au sehemu ya hatari. Kama wadau, kama watu, kama binadamu, inabidi to create big awareness kwa watu wengine ili tutetee haya mambo yasiendelee kutokea katika jamii yetu. Yeah.
SHETTA, yeah, very weird, my man.
Weird.
Sema matukio kama hayo, unajua watu wengi wanapata hizi story mtaani, lakini inakuwa ni ngumu sana kwenda kuripoti. Hiyo ilikuwa kipindi cha nyuma. Tunafahamu vituo vingi vya polisi sasa hivi limeanzisha dawati la kijinsia, na nimeshawahi kuona ukienda kutembelea, kuangalia jinsi shule zinavyofanyika.
Dawati la jinsia.
So far unaona kuna sehemu ambayo tunasogea ukilinganisha na miaka iliyopita.
Ya, kwanza kikubwa ni utoaji wa taarifa. Hiyo ndio kitu muhimu ambacho watu wanatakiwa. Hii tukipata taarifa nyingi, watu wanaona kama taarifa ikiwa kubwa ndio haya mambo yanakuwa awareness ikiwa kubwa ya mambo, kuna possibility kubwa ya kupungua. Kwa sababu watu wasipokuwa na platform ya kwenda kusema, ujue hivi vitu vitakuwa vinaendelea na havisikiki.
Havisemwi.
Kwa hiyo tunashukuru kwamba taarifa zikiwa kubwa, hata mamlaka husika inakuwa ziko, of course serikali inafanya kazi kubwa sana.
Yeah.
Kuna mipango kazi imewekwa, kamati za ulinzi na usalama, madawati kama hivyo, lakini taarifa zinavyokuwa kubwa, hata mahakama zetu umeona sasa hivi watu wanakula sana 30 maisha, 30 maisha, na kesi hazikai sana. Na hiyo ndio jambo kubwa ambalo serikali imeipush kwamba hizi kesi zisizidi mwezi mmoja. Hukumu au utafiti au kusanya data, upelelezi na kila kitu umekamilika, na kesi zitolewe, maamuzi, hukumu zitoke. Lakini sisi kama Sawa Initiative target yetu ni ku create big awareness. Tunaamini kwamba watu wakiwa na uelewa wa haya mambo. Kwa mfano tuna Sawa Club for Safe School mashuleni. Tumefanya pilot Dar es Salaam shule kama 20 tu. Ukizungumzia tukianza kuwajenga hawa watoto, Anza kuwafundisha hawa watoto, kuwaeleza nini maana ya ukatili, ukipata viashiria vya ukatili wapi ukaseme, na kureport cases, kujua sheria, wao wasifanye na wasifanyiane wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu zipo kesi zingine watoto kwa watoto wanafanyiana wenyewe. Kwa hiyo inasaidia sana tukifocus sana kwenye cases na nini, maana yake tunaipa pia nafasi ya kwamba hivi vitu viendelee, kesi watu watashinda, wengine watafungwa, lakini kama jamii, kama wadau, tuungane kwa pamoja kutoa elimu haya mambo yasi mtoto kama mtoto mwenyewe, kwa sababu wao ndo wanafanyiwa. Wanawake pia wazijue sheria zao, culture, kuna mambo mengi dozen, mambo ya culture, imani za kishirikina. Wengine wanaambiwa tembea na mtoto wa miaka 3 utakuwa tajiri, mkate albino sijui nini leta, hivyo vitu vyote tutoe awareness visitokee. And then kama imetokea, mamlaka husika zipo, madawati hapo, ofisi za DPP zipo, mahakama zipo, na sheria zifuate mkondo wake. Kwa hiyo kikubwa tunachofanya ni ku create big awareness, 70% na 30% tuna provide service kwenye community. Kwa hiyo kama mtu amefanyiwa ukatili, tunashirikiana vizuri na jeshi la polisi kupitia dawati la jinsia, na tunazifuatilia hizi kesi kokote nchini Tanzania, uwe Mwanza, Arusha, wapi, dawati lipo. Na mara mwisho tulikuwa tunaangalia madawati hapo almost 420. Na kila mkoa ina kanda maalum ambayo madawati hapa na yanafanya vizuri kiukweli. Tushukuru jeshi la polisi nafanya vizuri, lakini muhimu wadau. Umeona kama hiyo shule, mtoto school bus na dereva mwanaume, basi at least conductor awe mwanamke.
Mwanamke.
Kuna ka security kitakuwepo. Hiyo issue ambayo imetokea hivi juzi shule na mambo mengine anaiweka kwenye bracket, lakini endapo angekuwepo dada, imagine kuna kitu kama hicho kingekuwa kinaweza kutokea.
No.
Yeah, man.
Ngumu.
Mimi mara mwisho nimemkataza, nilipiga simu shule ya mtoto wangu alipokuwa anasoma mdogo Kamra. Mara kwanza tu ameingia school bus ilimfuata na conductor mwanaume, dereva mwanaume. Nikagoma siku ya kwanza. Kwa hiyo mimi nilichange, akaekwa dada. So far nimemhamisha hiyo shule sasa hivi, na sasa hivi watoto wangu watumii tena school bus. Na so
Mwanunulia gari. Nice.
Wanaenda wenyewe.
sasa hivi Kaila anajipeleka mwenyewe. Yeah, lakini pia sio tu watu wanaona kama ni fans au nini, ni vitu kama hivyo, na sio watu wote wana uwezo wa kufanya hivyo. Ma school bus lazima atumike. Je, tutafute a way, easy way ya kufanya at least kuwa kuna security katika hizi. Na kisi shule tunaamini ndio sehemu ambapo mtoto anakuwa labda safe, kuna watu walimu wazuri na nini.
Yeah.
Kuna mambo mengine sitaki kuingiza, lakini hata sasa hivi ameingia mambo ya dini, umenielewa, viongozi ambao tunawaamini wengine wanafanya mambo ya ajabu kwa watoto na nini.
Yeah.
Kwa hiyo dunia automatic imekuwa ni sehemu ya hatari. Kwa hiyo lazima tuingie kama wazazi, kama walezi, kama wanajamii, wadau, tukemee vikali haya mambo.
Nilichokuja kujua hivi vitu kama uambiwi huwezi kuelewa. Afu utachukulia poa kwa sababu nafikiri uconcentrate sana, unakuwa na michongo yako mingine tu.
Unavichukulia poa yani. Yeah, yani
Upande wa pili mtu anaona
Alafu hatari zaidi, wazazi wako busy sana kutafuta hela, wanaamini
labda mpaka limkute. Yeah.
ushanielewa.
hela ni kila kitu.
Speaking of wazazi, hapo hapo, yeah, Shetta, mzazi inabidi afanyaje ili kupata taarifa za mtoto wake?
Ndo sisi yani.
Man, kila mtu ana make time kwa kitu ambacho anakipenda. Mimi siamini kama kuna ubizi uliopitiliza mpaka ukawa nani. Kama unapenda watoto wako, kama unampenda mtu, at least make time. Kwa wazazi, kwa watoto, at least kaa naye, zungumza naye. Kama mama, mtoto mdogo muogeshe, muangalie sehemu zake za siri zikoje na nini, kwa sababu ukiangalia kesi zote hizi wanagundua baadaye vitu vishatokea. Mtoto labda tumbo linamuuma sana, sijui anafanyaje sana. You understand? Kwa hiyo tupate time ya kudeal na kuzungumza na watoto wetu, kwa sababu watu wanaofanya hivyo mara nyingi wanawatisha kwamba watawaua ukisema. Kwa mtoto si tuna kesi tulipokea Magomeni, mtoto alikuwa kama miezi miwili hivi anafanyiwa hivyo, kaja kugundua anataka kumfanya mdogo wake.
Anabaki na kitu kichwani.
Kwa hiyo mama anachanganyikiwa, kabla hajaenda polisi, hajaenda hospitali na kila kitu. Tunagundua end of the time ni uzembe ambayo yeye alikuwa hadili na watoto wake. Umeelewa? Ubizi uliopitiliza, yani anaamini akitoka asubuhi kazini, sijui kaenda wapi nini. Sasa tunaamini majukumu, basi at least in a week 2 days kaa nazungumza, kagua watoto, kwa sababu watoto wana vitu vingi ambavyo wanategemea kwa wazazi.
Watoto wako safe.
Ubizi uliopitiliza, end of the time tunakuwa hivi tunalia, na mtoto akishafanywa hivyo end of the time, hata mtu akishaenda jela Ushamharibu mtoto kisaikolojia na it's too late.
It's too late. Yeah.
Kwa hiyo siku 16 za kupinga ukatili, rai yangu kwa wadau, ndugu zangu, wasanii especially, na siku hizi Dozen nimepata challenge kidogo. Na kuwaga napenda kujoin na wasanii wenzangu katika movement, lakini they think this is for SHETTA and I don't like that. Yani this is not for SHETTA. Hata Sawa Initiative ni shirika ambalo leo hii bodi ikikaa ikiamua kusema bwana, mbona SHETTA alipeleka shirika hili ovyo, umeelewa? Naweza nikakaa pembeni nikapisha watu though mimi ndo nimelianzisha. Kwa maana ya taasisi, mtu unaweza ukaanzisha Dozen whatever foundation, lakini it's not your organization, it's for everybody. Unaweza ukasaidia. Kwa hiyo nitoe rai kwa wasanii wenzangu, tutumie sanaa katika kufikisha ujumbe na kubadili fikra za watu, especially katika jamii yetu. Once napokuomba to join movement, tufanye hichi, sio elimu unamtolea SHETTA, unatoa kwa jamii wapate awareness.
Kwa jamii.
So big shout out to Empire kwa kunialika leo.
Yeah.
Madogo niliyosema, nadhani watu watakuwa wamechukua at least mawili matatu. Wazazi, make time for kids, lakini pia sisi kama wanaume imeraise hoja moja kubwa sana. Kwa nini unasema ukatili, mauaji dhidi ya wanawake na watoto? Kwa sababu hiyo ndio hoja kubwa sana, sana katika siku 16 za kupinga ukatili, mauaji dhidi ya wanawake na watoto. Kwa nini wanaume hatuuliwi au hatunyanyaswi na vitu kama hivyo? Wanaume tunanyanyaswa sana na tunatoa elimu, twende tukashtaki kama wanavyokuwa wanashtaki wanawake, lakini sasa mtu anaona nimepigwa na mke wangu. No, sasa time imeshabadilika, nenda.
Yeah.
Lakini tuna three types ya ukatili: ukatili wa kihisia, ukatili wa sexual na physical. Na hii inatokea sana kwa wanawake na watoto, na ndio maana dunia nzima inapambana na wanawake na watoto. Kwa hiyo na sisi wanaume ndo tuna wafanyaji wakubwa kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo we need man on board, man to man to speak on behalf of women. Kwa kama sasa hivi wanaume wote tunazungumza masuala ya wanawake. Kwa hiyo tunaita wanaume wengine tuzungumze na tuache kuwanyanyasa.
Yeah.
Na wale wachache ambao wananyanyaswa, madawati hapo, Sawa Initiative ipo, umeelewa?
Hapo. Ah.